Yo, huhali gani mwanafamilia wa Africa TV? Tafadhali hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati na kwa muda sahihi. E bwana, leo nakuletea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz na mzee mzima ALIKIBA. E bwana, kama tunavyojua hawa majamaa wako kwenye migogoro, wanabifu. Leo hii msanii IT, huyu msanii kama tunavyomjua ni msanii ambaye ni msanii wa kizazi kipya, ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii ambaye anapatikana kwao ni Zanzibar, kisiwa cha Zanzibar. IT anatoka kisiwa cha Zanzibar. IT tunamkumbuka kwa nyimbo nyingi sana. Kuna nyimbo aliimba na Ray C, Mama Ntilie, ile mama we ntilie ushanipata, na kuna nyimbo nyingi sana ameimba IT. Ni msanii ambaye yuko vizuri sana kwenye kuimba, kuandika nyimbo, yuko vizuri sana. Ni msanii ambaye ana miondoko ya mziki wa kimwambao, ni mziki wa unaopatikana sana sana visiwani. Ni mziki ambao uko vizuri kinoma noma. E bwana, IT alifunguka mambo mengi kumuhusu Diamond Platnumz na ALIKIBA, kuelezea chanzo cha bifu lao. Ni inavyosemekana, IT alizungumza na kusema kwamba kuna safari ilitokea ya kwenda nchini Nigeria ya wasanii wa kibongo kwenda kuperform. Basi mtu mzima Diamond Platnumz na ALIKIBA walikuwepo kwenye hiyo safari pamoja na IT. Basi katika kufika nchini Nigeria walipokelewa vizuri, waliandaliwa sehemu ya kupokelewa, mapokezi yalikuwa mazuri, walishuka kwenye hoteli nzuri ya kifahari. E bwana, kule katika kukaa kwenye zile hoteli, IT alikuwa ana mazoea na watu wote hawa wawili kati ya Diamond na ALIKIBA. Kwa hiyo IT bwana, kipindi hicho yupo Nigeria, walikuwa kwenye nyumba moja, walikuwa wakiishi pamoja kati ya Diamond Platnumz na ALIKIBA, lakini hapo nani vyumba tofauti. Sasa kulikuwa kuna mashindano ya games, haya mashindano ya games haya ya kucheza PS kama tunavyojua. Mashindano hayo yalikuwa yakichezwa katika chumba cha IT anavyozungumzia mwenyewe. IT anasema kulikuwa kuna mashindano yalikuwa ya PS kati yake yeye na wasanii wenzake, japokuwa yeye anasema sio mpenzi sana wa hivyo vitu. But tuendelee kwenye point yetu ya msingi, ni kwamba akasema walitokea na walikuwa wanacheza Diamond, ALIKIBA alikuwa anacheza na wasanii wenzake PS, na alikuwa akiwanyanyasa sana, kwamba akiwashinda sana, akionekana yeye ndo mbabe wa game hilo. But akaambiwa kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz, tunaweza kukuletea kwa kukutana naye ukacheza naye tujue bingwa ni nani, maana Diamond Platnumz na yuko vizuri sana kwenye michezo hii. Basi wakaitwa, wakakutanishwa, wakawa wanacheza game, lakini IT akahadisia akasema walikuwa wamekaa sehemu moja, but IT alikuwa amekaa katikati yao, wao wamekaa pembeni, mmoja kushoto mwingine kulia. Wakawa wanacheza, akasema ALIKIBA akabahatika kupata bao, Diamond akarudisha, ALIKIBA akafunga bao la pili, Diamond akarudisha, ikatokea faulu dakika ya 80. ALIKIBA katika kujiseti kupiga faulu, Diamond kwa bahati mbaya akamsukuma ALIKIBA. ALIKIBA akakasirika, akasema kwa nini unanifanyia hivi? Wakaanza kuzinguana hapo, wakatokea maneno mengi sana. ALIKIBA akamwambia nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu hivi na hivyo, ugomvi kibao. Wakaanza kuleteana noma hivi na hivi. IT anasema ALIKIBA akampromise Diamond, nitakushughulikia, nitakufanyia, nitakushughulikia, nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu. Sasa IT ya kufafanua vizuri, ya kuendelea na ile interview ikawa imeishia pale. Alikuwa anahojiwa na Shilawadu, wazee wanaopatikana Kwisa na Sudi Brown wanaopatikana kwenye kipindi cha Shilawadu kinachoruka Clouds. E bwana, shout sana kwa wote ambao mnatumia muda wenu kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yenu, kisha inatokea kengele. Asante kwa kunisikiliza.